Alright, my friend. This is your friend Papa Kile. Naam, karibu tena hapa Chef Kile Kitchen Academy. Tunajifunza mapishi mazuri kila siku. Alright? Na siku ya leo sasa naenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza lile sentojo wanaita roast ya mayai ya kuchemsha. Kwa hiyo inapokuwa ni kwamba yale mayai unayachemsha kisha unayakaanga, alafu yale baada ya kuwa umeshayakaanga ndio unaenda kutengeneza lile roast lako. Alright? Sasa let's go into cooking, my friend. Naam, yale mayai nimeshachemsha ndio haya hapa. Nitaenda kuyamenya vizuri. Alafu pia nina kitunguu nimeshakata, ninayo carrot nishaiandaa na vitunguu saumu nimekata punje mbili. Alafu nao nyanya ambayo nimeshaisugua kwa grate ile tunaita, si ndivyo? Viungo nitakavyovitumia katika shughuli hii nitatumia cumin spices. Nitakueleza kiasi. Alafu kuna cayenne spices, ndio ile wanaita udaha. Alafu pia nitatumia white pepper. Hii haina tofauti na ile mnaita pilipili manga. Sema aina sasa ndio ziko, kuna ile black, kuna nyeusi na kuna nyeupe. Hii ninayotumia hii leo ni ile pilipili manga nyeupe. Sasa nitamenya mayai yangu hapa ili tuweze kuendelea kwa shughuli yetu nyingine. Tengeneza portion ya kutosha watu wawili tu. Assume kila mmoja anakula mayai mawili. Kwa hiyo kama ni watu sita utaweka mayai mangapi? 12. Kwa hiyo kama watu watatu utaweka mayai sita. Kwa hiyo hapa na watu wawili nimeweka mayai manne. Kwa nzuri tu. Unapoenda kuikaanga hii yai inafikia inakuwa kama vile ganda la nje lote linakuwa limekauka. Inakuwa na ugumu mzuri sana. Na nikwambie tu uzuri ni kwamba ikishakaangwa ukatengeneza ule mchuzi wako, inakuwa taste yake inageuka, inakuwa kama vile nyama. Sasa twende tukaweka katika mafuta pale uweze kuona vile inapendeza. Alright my friend. Taweka mayai yangu haya katika moto kwa uzuri. Sasa wakati haya yanaendelea kuiva, moto hutaki kuwa mkali sana kwa sababu yana tabia ya kupasuka ikiwa moto ni mkali sana. Kwa moto unataka uwe umetulia, yataendelea kuiva. Unatakiwa uendelee kuyapa nafasi, unayapa kuyageuza mara kwa mara ili isishike chini na iweze kukauka vizuri kila sehemu. Wakati sasa hii inaendelea hapa, nitaendelea kuunga ile sentojo ili kutoka hapa yaje hapa. Hapa cha kwanza nitaweka kitunguu maji pamoja na vitunguu saumu. Vitunguu vyetu vikali bado vinaiva. Kuna level ikifikia ya ulaini tu nitaweka nyanya, itaiva na yenyewe, tutaweka carrots, mayai yetu yatakuwa yako tayari, tutaendelea. Wakati mayai yanaendelea kupata kuiva vile ambavyo nataka yawe, kitunguu changu na chenyewe kimeshalainika katika ulainisho ambao ni mzuri. Kwa hiyo naenda kuweka nyanya sasa hivi. Na muda huu naweka nyanya, nitaweka na vile viungo vingine kidogo. Nisema nitaweka cayenne spices kidogo. Cayenne ina uwasho, kwa hiyo inabidi unavyoweka unaweka kiasi kidogo. Ukiweka kiasi kikubwa chakula kinaweza kubadilisha kabisa maana. Hiyo nimeweka ni white pepper, just a pinch, kama vile robo ya kijiko cha chai. Na kwenye cumin ni hivyo hivyo, kama robo ya kijiko cha chai. Sasa muda huu nitaacha nyanya ichemke na kuiva. Mayai yako tayari, wazaona nilivyokuwa nataka apate ule ile rangi fulani kama hii kwa uzuri namna hii iko tayari. Kwa hiyo naenda kuiweka pembeni sasa, yakisubiri nyanya na yenyewe iwe tayari. Naona vile iko mazuri. Safi kabisa. Naam, sasa nyanya ikiwa imeiva katika hatua hii, nitaweka karoti. Nitumia karoti moja ndogo, lakini pia nitaweka pilipili. Hii si kali sana, lakini italeta aroma nzuri na vile vile ita mix kidogo katika upande wa rangi. Okay. Kishafika hatua hii, pia nitakachoongeza ni chumvi kidogo ili iweze kuingia katika carrots. Alright, sasa ukishaweka chumvi kwa kiasi kile wapenda, eh? Ndio maana tunaitaga salt to taste, my friend. Sawa? Weka unakoroga kidogo. Sasa ikiwa nzito kama hivi, unaweza kuongeza maji kidogo tu ya baridi, alafu itaendelea kuchemka hapo. Ngoja tufanye mkakati kidogo wa maji. Shaongezea maji kidogo. Alafu tutaiangalia hapo. Nataka nionje niweze kujua kiasi cha chumvi ambacho nimeweka kama chafaa ama tuongeze. Pilipili, chumvi na viungo vinginevyo viko vizuri. Kwa nitaiacha ichemke sasa kwa uzuri. Nitakachofanya nitaweka yale mayai yangu. Mayai yako manne. Mayai ya kuku si yangu anyway. Tuendelee. Sasa nikishaweka haya mayai manne hapo, nitaongeza maji kidogo. Alright. Sasa wakati haya maji ili chozi inachemka, nitaweka vijiko kama kijiko viwili la kitu kinachoitwa roux. Roux inatengenezwa kati ya unga wa ngano na butter. Siku nyinginewe nafikiri ukiangalia linki za mbeleni kutakuwa kuna hiyo video inayohusika na kutengeneza roux. Kwa hiyo hii itatusaidia kufanya mchuzi wetu uwe mzito. Naweka vijiko viwili vya mezani. Waweza ona roux ilichofanya katika huu mchuzi, ghafla umekuwa mzito. Na hivi ndio vile nilikuwa nikitaka. Sasa nitaongeza maji kidogo tena ili niipe nafasi ya kuchemka. Taacha hapa kama dakika 3 ichemke na itakuwa tayari kwa kuliwa baada ya hapo. Na jinsi nimejiandaa siku ya leo hii italiwa na ubwabwa. Safi kabisa. Naam, naweza kuambia sasa, mchuzi wangu sasa huu umefikia katika kiwango ambacho nilikuwa nikitaka, uzito, sentojo lile lipo vizuri. Sasa naenda kutoa na kupakua katika wali leo kama ambavyo nilikuwa nimeipanga hii. Nitakuonyesha siku nyingineyo jinsi ya kupika wali katika episode zetu zijazo. Alright? Naam, hili ndio ile pishi sasa. Waweza ona ile sosi ya mayai ya kuchemsha vile imekaa imependeza namna hiyo, yavutia hata kwa macho na ladha yake pia ni amazing. Alright my friend, endelea kuwa nasi, share na ndugu jamaa na marafiki, na wajiunge hapa Chef Kile Kitchen Academy kuweza kujifunza mapishi menginewe mazuri zaidi na zaidi katika hali ya urahisi kabisa. Bye bye.